Mwanafunzi Robert Maya mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya St. Mary Goretti iliyopo manispaa ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro ameripotiwa kujiua kwa kujipiga risasi huku akiacha ujumbe akitaka mwili wake uchomwe moto. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kupata taarifa hizo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, akisema ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia juzi. Akisimulia tukio hilo, kamanda huyo amedai kuwa kabla ya mwanafunzi huyo kujiua aliacha ujumbe wa maandishi uliosomeka kuwa mwili wake uchomwe na majivu yake yasafirishwe kwenda Marekani yakazikwe pembezoni mwa kaburi la baba yake. Kwa mujibu wa kamanda Maigwa, baba yake Robert alifariki dunia akiwa Marekani na mwili wake ulizikwa nchini humo. Kamanda Maigwa amefafanua kuwa siku ya tukio majira ya saa 8 usiku wa kuamkia hiyo juzi katika eneo la Mwereni kata ya Ngangamfumuni, mwanafunzi huyo alijiua kwa kujipiga risasi kifuani upande wa kushoto katika moyo na risasi hiyo ikatokea mgongoni. Amesema alijiua kwa kutumia bastola nambari LXE 023 aina ya Glock iliyotengenezwa katika taifa la Australia ambayo inamilikiwa kihalali na mtu aitwaye Boniface Kimario mkazi wa Mwereni ambaye jeshi la polisi hivi sasa linamshikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kamanda Maigwa amewataka wamiliki wa silaha ambazo wanazimiliki kihalali kuwa makini zaidi na utunzaji wa silaha hizo ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza.